E bana, mambo vipi? Hii ni Jago TV na leo Jago TV tumebahatika kutinga katika tuzo za Youth and Business Awards, na katika utoaji wa tuzo hizi tumekutana na watu maarufu mbalimbali ikiwemo wasanii chipkizi, na leo ninakuletea msanii chipkizi ambaye ameshawahi kushinda katika mashindano ya Mdundo na Voko, na huyu si mwingine bali ni huyu ambaye nimekuletea hapa karibu. Flory, mambo vipi?
Safi.
Kwanza hongera sana, maana nimeona performance yako pale kwenye stage ilikuwa sio poa. Ni ipi siri ya mafanikio yako?
Siri ya mafanikio yangu ni kujiamini, lakini pia maandalizi yangu. Yaani nilijiandaa vizuri kwa ajili ya show.
Lakini pia mbali na hiyo, tumekuona ukishiriki katika mashindano ya Mdundo na Voko, na kwa bahati nzuri uliibuka kuwa mshindi katika mashindano hayo mwaka 2022. Vipi ushindani huo au ushindi huo umekufikisha wapi mpaka sasa katika sanaa yako ya muziki?
Cha kwanza kabisa imeniongezea kujiamini, lakini pia imenisaidia kujitambua kwamba kumbe naweza nikafanya kitu. Lakini pia kitu kingine imenipa umaarufu. Kuna watu ambao walikuwa previous walikuwa hawajui kwamba mimi naweza nikaimba, lakini after hii competition ni kwamba watu wengi pale chuoni wamenifahamu, lakini pia na sehemu mbalimbali wanazidi kunifahamu pia kulingana na ule ushindi ambao niliupata.
Na mpaka sasa hivi umeshatoa ngoma ngapi?
Nina ngoma moja tu ambayo nimetoa.
Moja. Na ni msanii gani ambaye wewe anakuinspire sana katika sanaa hii ya muziki?
Msanii ambaye anani-inspire, Nandy.
Nandy. Kwa hiyo hata leo ikatokea The African Princess Label inataka kukusaini, upo tayari?
Yeah, nipo tayari kwa sababu naipenda ile lebo. Yeah.
Na vipi ikatokea kwa WCB?
Mimi ninachohitaji ni kufikisha malengo yangu. Kwa popote tu ambapo nitapata support, I will be there. Yeah.
Wow. Sasa ukiwa kama mwanamuziki chipkizi, ni changamoto gani ambazo unakutana nazo?
Changamoto zipo. Changamoto ya kwanza ni kipato. Kipato. Saa ingine unakuta labda unahitaji kwenda kufanya audio yako kwenye studio kubwa, lakini kwa sababu upo na kipato kidogo, yani hata audio yako unayoifanya inakuwa haipo katika quality kwa sababu ya kiasi cha fedha ambacho unacho kwa wakati huo. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni fedha. Hivyo mimi naona ndio changamoto yangu ambayo naipata.
Ni mwanafunzi?
Yeah.
Kama ni mwanafunzi, unawezaje kuhandle kazi zako za sanaa ya muziki na masomo yako darasani?
Ni issue ya time management. Unajua kila kitu lazima ukifanye katika muda wake. Time for studies, anasoma, lakini pia nikipata chance ya kufanya mambo ya sanaa, I do. Kwa ni time management. Yeah.
Mimi nipende kukushukuru kwa leo kwa kuwa nasi, nimefurahi sana sana.